Atafanya jambo jipya. Hebu tuseme wote, atafanya jambo jipya. Rudia kwa sauti, sema atafanya jambo jipya. Rudia tena, atafanya jambo jipya. Na huo ndio ujumbe wetu. Kwa wanaoandika wanaweza kaandika hiyo, lakini ukitaka kuongeza unaweza kuongeza mwanzoni kwamba Mungu atafanya jambo jipya. Isaya 43. Twende pale. Isaya 43 mstari wa 16 sasa mpaka wa 20. Isaya 43 mstari wa 16 mpaka wa 20.
Isaya 43 mstari wa 16 mpaka ule wa 20, anasema, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu.
Asante sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kama jinsi tumesema, nataka tumshukuru Mungu pamoja kwa yale mambo ambayo Mungu ametenda, lakini pia nataka tuombe kwa ajili ya mambo ambayo yako mbele yetu. Na nilipokuwa natafakari kwamba nini ambacho tunaweza kusema na ninyi, kuna kitu ambacho Bwana amenipa hapa. Nataka nikuonyeshe kikiwa kimejificha kidogo, lakini utakiona katika mchana wa leo. Biblia inasema Bwana asema hivi. Haya maneno ni maneno anayesema Bwana. Ni maneno ambayo anaongea Mungu wetu. Ni maneno ambayo anaongea yule ambaye uhai wetu uko mikononi mwake. Yeye ambaye pumzi yetu iko mikononi mwake. Yeye ambaye anatuponya magonjwa, yeye ambaye anatusamehe dhambi, yeye mwenye uweza asiyeshindwa na kitu chochote, yeye ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Biblia inasema yeye Bwana asema hivi. Hii inakupa kama attention uweze kumsikiliza katika kile ambacho anataka kusema na wewe. Biblia inasema katika mstari huo wa 16, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Tunakumbuka wakati alipotoa wana wa Israeli kule Misri, alipowatoa aliwatoa katika jeshi ambalo lina nguvu, katika nchi ambayo ina nguvu. Biblia inasema walipofika mahali walikuta bahari, ilikuwa bahari ya Shamu, walikuta bahari, maji yalikuwa ni mengi ya kweli kweli, maji yalikuwa na nguvu kweli kweli. Lakini huyo anayesema na wewe, huyo ambaye anataka umsikilize, ni yeye ambaye anaweza kufanya njia katika maji, yeye ambaye ana uwezo wa kuleta barabara katika maji, yeye ambaye hashindwi kugawanya maji pande mbili, yeye ambaye ndiye ambaye analeta hizo habari, ndiye ambaye ana kitu cha kukwambia. Hata kama maji yana nguvu, hata kama maji yako jinsi fulani, yeye hashindwi. Biblia inasema mstari wa 17, atoae gari na farasi. Unajua wakati wana wa Israeli wamekwenda mpaka pale baharini, walipofika pale baharini hawakuwa na njia ya kufanya. Na unajua mbele yao ilikuwepo bahari, lakini nyuma jeshi la Farao walikuwa wanawafuatia, walikuwa wanawafuata. Kwa hiyo nyuma kulikuwa na jeshi la Farao, hakukuwa na jinsi ya kurudi kwa sababu maadui walikuwa wanakuja, lakini mbele yao kulikuwa na bahari, na bahari lilikuwa kama jambo gumu ambalo linawakabili, hawakuwa na kitu cha kufanya. Na baadaye Musa akapewa maelekezo kwamba waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Unajua katika maisha ya wokovu kuna vitu vingi vizuri, kuna mema mengi mazuri yako mbele ya watu, lakini watu wanashindwa kuendelea kwa Kwa sababu moja ama nyingine, wanashindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto wanazopitia, wanashindwa kuendelea kwa sababu ya maisha magumu ambayo wanapitia. Sasa kaambiwa waambie waendelee mbele, na Musa akanyanyua fimbo yake katika maji, maji yakigawanyika, pakawa na nchi kavu. Palipokuwa na nchi kavu, wakapita wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba walipita katika nchi kavu, katika njia ambayo imepatikana katika maji. Lakini walipokuwa wanapita, Wamisri nao walipokuja, wale maadui nao walipokuja, walipofika pale hawakushangaa kwamba hawa watu wanapitaje mahali hapa, wanapitaje katika bahari hii, bahari imegawanyika vipi? Wao pia wakaingia katika eneo lile, na wao pia wakapita katika ile nchi kavu. Lakini Biblia inasema kwa sababu Bwana kuna kitu ambacho alikusudia kwao. Miguu yao ilikuwa mizito, magari yao yalikwenda kwa shida, na wana wa Israeli wakafanikiwa kuvuka. Walipofanikiwa kuvuka, Biblia inasema Musa akapewa maelekezo. Alipofuata maelekezo, yale maji yakarudi, wakati maadui wakiwa katikati katika kuwafuatia. Kuna jambo nataka kukwambia katika mchana wa leo. Yawezekana kuna maadui ambao wanafuatilia maisha yako, wanafuatilia kazi zako, wanafuatilia biashara, wanafuatilia chochote, wanataka kukuharibu, wanataka kuharibu maisha yako, wanataka kuharibu chochote kile. Angalia, wana wa Israeli walivuka, maadui walikuwa wanakuja, lakini walipokuwa katikati, kabla hawajaenda mahali, maji yalirudi na wakateketea pale. Maombi yangu kwa maadui zako, kabla hawajakufikia, wateketee katikati, wapotelee katikati kabla hawaja kufikia. Na Biblia inasema kwenye mstari wa 17 tena, atoae gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Haleluya! Wangapi wamewahi kutumia kibatari? Kibatari, yani maisha wengi wamepitia. Biblia inasema hivi, wale ambao ni maadui, hilo jeshi wamezimwa, wametoweka. Biblia inasema wamezimwa kwa mfano wa utambi, kama kile kibatari kilichowashwa. Mara nyingi kibatari ni rahisi kukizima tu, unaweza ukakishika ule moto hivi. Kwa wale ambao mikono yao imekomaa kidogo, unashika ule moto tu kinazima, lakini hiyo inaweza ikakuunguza kidogo. Njia rahisi, unakipuliza tu, ukipuliza tu tayari kibatari kinazima. Adui zako watazimwa kama utambi, watazimwa kama utambi. Haleluya! Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Angalia hiyo miujiza ambayo Mungu amefanya. Wana wa Israeli wakapita katika bahari wakawa salama, jeshi la Farao likateketea majini. Ni muujiza mkubwa, ni muujiza wa ajabu. Lakini Bwana kuna kitu anasema kwenye mstari wa 18. Angalia pale, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Hayo mambo kwamba nilivusha wana wa Israeli kwenye bahari, kwamba hayo mambo nilipiga jeshi la Farao, kwamba hayo mambo yaliyotokea zamani ni mambo ya kawaida kwangu, ni mambo madogo madogo kwangu. Mstari wa 19 Biblia inasema tazama nitatenda neno jipya. Hebu tuseme wote, tazama nitatenda neno jipya. Sema tena, tazama nitatenda neno jipya. Yaani yale mliosikia ni ya kawaida, naweza kuyatenda tena, lakini hayo wala msihangaike nayo sana. Tazama nitatenda neno jipya. Biblia inasema kwenye mstari wa 19, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Hebu tuseme wote, nitafanya njia hata jangwani. Anaposema jangwa, nyakati zile na hata nyakati zetu, majangwa hayana miti, majangwa hayana majani, majangwa ni jua kali. Wakati vile katika jangwa ni vumbi tupu. Katika jangwa wakati mwingine Ardhi inapasuka pasuka, haina maji, haina chochote. Ni mahali ambapo hapafai kwa chochote. Huwezi kuotesha kitu kikaota, huwezi kujenga nyumba ikakaa pale. Ni jangwa, ni upepo, ni vumbi, ni mahali ambapo hapafai katika hali ya kawaida. Bwana anasema hapo pasipofaa nitafanya njia. Hebu tuseme wote, nitafanya njia. Unajua njia ambayo anafanya Bwana? Ngoja nikwambie, wakati watu wanatengeneza barabara, wale mafundi wa barabara wanapotengeneza, wanapofika pale wanaanza, hii ndio barabara ambayo inataka kutengenezwa. Hata wakiamua kuweka hii ya kwetu lami, hii inayopita hapa nje kanisa, wakija hapa wataichimba, watazoa udongo wa juu wote, watapeleka mbali kabisa. Alafu baada ya kupeleka mbali, wataleta udongo mwingine wenye mawe mawe, watakuja watamwaga. Baadaye wataleta udongo mwingine ambao pia umejaa labda mchanga mchanga, wataleta watamwaga. Baadaye wataleta udongo mwingine labda huo ukijishindilia haubonyei chini, watamwaga. Na wakati wakimwaga, unajua wanamwagilia na magari yao maji. Wakati wakimwagilia yale magari maji, yale makatapila makubwa yanakuja ili kushindilia, ili kuifanya barabara iwe safi. Anaposema nitafanya njia hata jangwani, ni mahali pagumu, ni mahali pasipowezekana, ni mahali pasipofaa, ni mahali panapoonekana pagumu. Yawezekana ni changamoto za maisha yako, yawezekana ni changamoto za ndoa yako, yawezekana ni mambo ya familia, yawezekana ni matatizo ya wachumba, yawezekana ni shida za kikazi, yawezekana ni yale ambayo yanakukabili, yale ambayo yanakukabili. Bwana anasema atafanya njia hapo. Maana yake yeye atatengeneza, yeye atamwagilia, yeye atafanya mahali pazuri pa kupitia. Ingawa ni jangwani, ingawa ni pagumu, lakini wewe utakuwa salama, utapata njia hapo mahali pagumu, utapata njia hata kama hujasoma, utapata njia hata kama huna fedha, utapata njia hata kama huna mchumba, utapata njia hata kama hujaolewa, utapata njia. Bwana atatenda jambo jipya. Biblia inasema na mito ya maji. Mito ya maji ni zile baraka. Mito ya maji ni yale mafanikio. Mito ya maji ni ule ushindi unaotaka. Mito ya maji ni yale maburudisho unayotaka. Mito ya maji ni vile vitu vyema unavyotaka. Biblia inasema na mito ya maji nyikani. Bwana anakwenda kufanya juu ya maisha yako. Bwana anakwenda kufanya juu ya maisha yako. Haleluya. Ni ajabu. Anasema yeye na hicho ambacho nitafanya. Angalia mstari wa 20. Ni wa ajabu sana. Wanyama wa kondeni wataniheshimu. Biblia inasema mbweha pia na mbuni wataniheshimu. Ayayaya, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, ili kuwanywesha wateule. Haleluya! Wanyama wa kondeni wanaojifanya wabaya kwako, wanaotaka uangamie, wanaotaka kukumeza, baraka ambazo zinakuja Bwana anazoenda kufanya, wanyama wataheshimu, wachawi wataheshimu, waganga wataheshimu, mapepo yataheshimu, wasiofaa wataheshimu. Haleluya! Unajua kanisa hili mmekuwa mkifanya mambo mengi makubwa, na nilipokuwa naomba, unajua kila badiliko linalotokea katika maisha ya mtu likiwa jipya lina sababu. Na nilipokuwa naombea huduma hii ya leo, na Bwana akasema nami, kwa sababu mmefanya jambo jipya la kubadilisha madhabahu na ikawa mpya, yeye naye anakwenda kufanya mambo mapya juu ya maisha yenu, juu ya familia zenu. Anakwenda kufanya mambo mapya, mambo ya kushangaza. Kila atakayesikia atashangaa, mchumba atashangaa, Wazee wa ukoo watashangaa, watu wa dini watashangaa, kila atakayesikia atashangaa. Haleluya! Unajua hivi, unafikiri mtu wa nje akisikia kanisa hili limenunua gari, kwa mfano limenunua gari, unajua anakuangalia wewe, anaona sasa huyu hivi hiyo hela mnatoa wapi? Na uzuri wewe ni shahidi juu ya hiyo gari, umetoa hela zako, 500,000 yako iko pale. Bwana asifiwe sana. Atakwambia mfadhili mnatoa wapi? Mmepata wafadhili au imekuwaje? Bwana asifiwe sana. Mwambie sisi wenyewe ndio wafadhili. Sisi wenyewe ndio wafadhili. Wewe hapo. Bwana asifiwe sana. Atasema chochote kile. Kuna mzee mmoja wa huku kwetu huku, mara nyingi anasema hiyo kanisa hapo juu hiyo, hivi hiyo hela wanatoa wapi hiyo? Hela wanatoa wapi hiyo? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mambo mnayofanya ni makubwa. Wakati mwingine hata makanisa yaliyoko mijini yenye wafanyabiashara wakubwa, wafanyakazi wa mabenki, wafanyakazi wa posta, wa wapi wa wapi, pia hayafanyi. Hata hili jambo ambalo limefanyika hapa, ingawa mnaweza mkafikiri ni kawaida, haliko kwenye makanisa mengi. Haliko kwenye makanisa mengi. Kwa hiyo Bwana akasema nami kwamba kwa sababu mmefanya jambo hili ambalo ni jipya lakini ni kubwa, na mmebadilisha muonekano wa madhabahu, Bwana pia anakwenda kubadilisha muonekano wa maisha yenu. Uchumi mpya, viwango vipya vinakwenda kutokea. Bwana anakwenda kufanya njia hata jangwani, pale panapoonekana ni pagumu, hapawezekani, huna njia kabisa. Hata kama ni kaugonjwa, wanasema huu ugonjwa huwa ni wa kurithi. Unajua ni kweli ni wa kurithi, ni kweli unaua familia, lakini hautakuwa wewe, maana Bwana atafanya njia. Ndivyo maandiko ambavyo anasema. Kwa nini atafanya jambo jipya? Anabadili ule muonekano wa zamani. Hata kama ulikuwa ni wa ugonjwa, anaubadili kuwa wa uzima. Hata kama ulikuwa wa umasikini, anaubadili kuwa wa utajiri. Hata kama ulikuwa muonekano ambao ni wa kushindwa, anaubadili kuwa muonekano wa kushinda. Anafanya jambo jipya. Unapofanya kitu kipya, unabadilisha kile cha zamani. Unabadilisha kile cha zamani. Anaposema nitafanya jambo jipya, alisema na wana wa Israeli, lakini anasema na sisi leo. Yawezekana pia yako mambo ambayo kwenye maisha yako yalikuwa yanaonekana kama yamekwama, yanaonekana kama yamestaki mahali fulani, lakini jaribu kuangalia toka Julai imeingia Julai 1 mpaka leo, nimekupa mambo manne ambayo tumefanya kwa haraka. Tumeweka vibao, tumebadilisha umeme, tumeleta gari, na sasa madhabahu imetengenezwa. Bwana aliyetuwezesha atakuwezesha kwenye maisha pia. Bwana aliyekuwezesha atakuwezesha pia katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kwake hakuna lisilowezekana. Kwa wanaoandika sasa, kwa ajili ya muda bila kusoma, Luka 1:37. Kwa Bwana hakuna lisilowezekana. Kwa Bwana hakuna lisilowezekana. Luka 1:37. Lakini pia kwa nini anaweza kufanya jambo jipya? Kwa sababu yeye Bwana yuko juu ya wote. Lakini pia Bwana yuko juu ya vyote. Yaani yeye yuko juu ya wote, lakini pia yuko juu ya vyote. Zaburi 83:18 inasema hivyo. Zaburi 83:18. Nimekupa Luka 1:37, sasa ni Zaburi 83:18. Ni Bwana ambaye yuko juu ya wote, lakini Bwana ambaye yuko juu ya vyote, juu ya vyote katika nchi. Yawezekana umekuwa na matatizo ya hapa na pale ya kifamilia. Yawezekana ni mambo ya uzazi yanakusumbua katika ndoa. Yawezekana ni mambo ya kupata kazi au shida za kifamilia, mambo ya watoto. Yawezekana kuna jambo ambalo unamhitaji Bwana kwa jinsi moja ama nyingine. Yeye Bwana ni muumbaji. Maandiko yanamtaja kama muumbaji. Anaweza kuumba kitu kipya kwenye maisha yako, anaweza, hashindwi na chochote.
Sasa ngoja nikupe mambo mawili ambayo nakutaka wewe ufanye. Yeremia 29:12. Mbele kidogo. Yeremia 29, tusome hapo 12. Yeremia 29:12.
Yeremia 29:12
Ndiyo.
anasema, nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba,
nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza. Asante. Angalia hapo maneno rahisi tu. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Angalia, rahisi kabisa, rahisi. Na unafahamu yako maneno mawili tu makubwa, la tatu ni lake. La kwanza nasema nanyi mtaniita. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua wewe. Unaona, utamwita yeye katika nini? Katika kile ambacho ni tatizo. Utamwita yeye katika nini? Katika kile ambacho ni shida unahitaji kumwona. Utamwita yeye. Anasema nanyi mtaniita, lakini anasema mtakwenda na kuniomba. Unaona, mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Nitakupa mfano miwili ambayo itakusaidia juu ya mambo haya. Na hii Mathayo 7:7 inasema wazi, ombeni nanyi mtapewa. Unakumbuka kuna wakati ambapo Mtume Petro alikuwa anataka kuzama. Na unajua Mtume Petro alikuwa ametoka kwenye boti ile ambayo walikuwa wamekaa wote. Na alipomwona mtu anakuja juu ya bahari, alikuwa anaonekana kama ni kivuli, wanaongea naye, ukaanza kuogopa na mambo mengine. Na Yesu akasema msiogope, ni mimi. Mimi ndio. Petro akasema kama ni wewe basi ni ruhusu na mimi nije juu ya maji. Petro alikuwa na mambo mengi. Nafikiri hapa alikuwa anataka pia kupata uzoefu wa kutembea juu ya maji pia kuona kwamba inakuwaje. Na Yesu akasema njoo. Na unajua Petro alishuka juu ya chombo, na aliposhuka alitembea juu ya maji. Petro alitembea juu ya maji. Na unajua alipokuwa anatembea juu ya maji, sasa ule ubinadamu akaanza kuwaza, lakini hii inakuwaje hii? Mbona hata sayansi haikubali sawa sawa? Hii ni nini hii? Wakati anawaza na kuangalia upepo unavyovuma na mambo mengine, Biblia inasema akaanza kuzama. Na mimi nampenda Petro kwa sababu alipoanza kuzama hakusema tu Yesu wangu, hakusema baba yangu, hakusema hakusema akamwita Yesu, Yesu niokoe. Haleluya. Alimwita, na alipomwita Yesu akamshika mkono, akamwokoa, akatembea juu ya maji, akarudi juu ya chombo. Unahitaji kwenye ile changamoto ambayo unapitia ni ndogo sana. Changamoto hii ni ndogo kuliko Mungu unayemwabudu. Hiyo changamoto ndogo sana kuliko Mungu ambaye unamwabudu. Ni Mungu wa ajabu, hashindwi na chochote. Yeye amefanya bahari ikawa nchi kavu, watu wakapita. Hashindwi na hiyo shida, ni ndogo sana. Hiyo changamoto unayopitia ni ndogo sana. Lakini anasema mtamwita. Angalia Petro akamwita, akaokolewa. Ukimwita unaokolewa, huwezi kuzama. Utaokolewa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Angalia juu ya Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Na unajua kipofu ya miaka mingi. Na watu walimpeleka mahali fulani kando ya njia, anaketi pale, anaomba sadaka, anashika kopo lake la kuombea, saidia masikini, saidia masikini jamani, saidia masikini, saidia masikini. Na watu wenye 500 wanaweka, wenye 200 wanaweka, mmoja anajitahidi anaweka 1000 na mambo mengine. Jioni anajikuta na shilingi 6,700. Basi maisha yanaendelea, kesho anatoka tena, kesho kutwa anatoka tena. Lakini kuna siku ya kipekee akasikia Yesu anakuja, na aliposikia Yesu anakuja, Watu wanapiga pambio huko, wanasema ametenda mema, ametenda mema. Yaani pale kwenye kaburi la Lazaro alifanya mambo ya ajabu. Kamwita Lazaro kaburini Bwana. Lazaro akatoka. Na Bartimayo alishasikia, lakini hakuwa na jinsi ya kumfikia Yesu Kristo. Yeye alikuwa ombaomba tu, alikuwa anatengwa na jamii, alikuwa anatengwa na watu wengine, alikuwa anasaidiwa tu. Na unajua wakati amesikia kwamba Yesu atapita njia ile, wakati amesikia Yesu atapita pale, Bartimayo akajua siku yangu imefika. Haleluya. Anayefanya njia atafanya njia kwenye macho yangu leo. Lazima utambue majira, lazima utambue nyakati. Na ndio maana hata sasa ninapokuambia uwe tayari kupokea mambo mema ya baraka. Kwa nini? Kwa sababu kwa neno hili kuanzia leo Bwana atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Bartimayo akiwa pale anasikia watu, hey, hey, hey. Yaani kwa kweli huu mkutano tunaenda sasa hivi, tukifika kule, mimi pale nitakuwa mhudumu pale, nitasaidia kugawa mikate kama itatokea tena kugawa mikate na mambo mengine, mimi nitagawa samaki. Hey, hey, hey. Bartimayo akasema kuna nini jamani? Kuna nini jamani? Kuna mtu mmoja akamnong'oneza, huyu ni Yesu wa Nazareti anapita hapa. Bartimayo aliposikia ni Yesu hakutaka mambo mengi, hakutaka vitu vingi. Yesu hakuwa na habari hiyo, yeye anaendelea na mambo mengine, anakwenda nako kwenda. Na unajua Bartimayo akamwita. Biblia inasema mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Na kwa sababu ya madhabahu hii, mtumishi wa Mungu amesema hapa kwamba kaitengeneza kinabii, kiko chumba cha Elia pale, kiko chumba cha Musa pale, Yesu Kristo yuko pale katika utukufu. Na akasema kwamba yeyote ambaye atakuja na kuomba hapa mbele za Bwana, Bwana atatenda. Haleluya. Mtakuja, anasema mtaniita, mtakuja na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bartimayo alipokuwa pale, kaachana na lile kopo la kuombea, kaachana na lile koti linalo mzinga mzinga huko, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na unajua wakaja watu pale, watu huwa wako hivyo. Sikiliza Bartimayo, tumekuwa tukikusaidia sana, hata mimi nimeshakupa 2000 Bartimayo, tulia bwana, acha kupiga kelele. Bartimayo akaona, akamwita tena, akapiga tena kelele. Na alipomwita watu we Bartimayo, acha bwana, unajua we hata huogagi, unajua huyu ni mwalimu, huyu ni nabii, wewe utamchafua mwalimu, tulia, we kaa hapa. Bartimayo akamwita kwa sababu siri iko, mkaniite. Anasema mtaniita, mtakwenda na kunio. Bartimayo akapiga. Na unajua mimi nafurahi kwa sababu watu ambao wanapiga kelele kwa Yesu, watu ambao wanamwita Yesu Kristo, Yesu anasimama kwa ajili yao. Yesu ikabidi asimame, akasema nasikia kuna kelele huko, si kuna kelele zaidi. Maana ukipiga kelele kwa ajili ya Yesu, Yesu anasimama Bwana. Akasema, akaja mtu akamwambia, mwalimu usijali, ni ombaomba mmoja, huyu baba ameomba miaka mingi hapa na nini, ndiye anapiga kelele. Tuache. Akasema mleteni. Mleteni kwangu. Na unajua watu wakaja kumwambia jikaza, zainuka, anakuita. Na ninachofurahi ni kwamba wale wale waliokuwa wanamzuia ndio hao hao waliokuja kumchukua kumpeleka. Hata wewe pia, wale wale wanaotumika kuzuia baraka zako, kuzuia mafanikio yako, hao hao wataziona. Wakampeleka kwa Yesu Kristo, na Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Hoja ya pili inakuja ya maombi. Akasema, Bwana, nipate kuona. Mimi tatizo langu ni kuona tu. Nikiona nitafanya kazi mwenyewe, nitapata fedha za kula na za kulisha familia mwenyewe. Mimi ni kuona tu ndio tatizo, nipate tu kuona. Ile ilikuwa ni maombi yanapelekwa. Yesu akasema, basi ona. Haleluya. Jambo jipya likatokea kwa Bartimayo. Aliyekuwa kipofu akaona, aliyekuwa gizani akaona, aliyekuwa kwenye shida akaona. Ni juu yako, mwite, omba. Hata kama kuna changamoto, hata kama kuna shida, utaona mema. Alfajiri itakuja, utaona mema. Giza litaondoka, utaona mema na upenyo utapatikana. Biblia inasema mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Haleluya. Ni Mungu wa ajabu sana. Mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Angalia, nitawasikiliza. Jambo la tatu ambalo ni rahisi, nami nitawasikiliza. Sikio lake Mungu, Biblia inasema kwenye Isaya 59:1, si zito hata asiweze kusikia. Kwa wanaoandika tu Isaya 59:1, si zito hata asiweze kusikia. Unafahamu kuna wakati ambapo tunaweza tukapita kwenye changamoto, lakini kwa sababu tunakuwa kama tunataka, hatumwiti, hatumtafuti, hatuombi na mambo mengine. Kanisa hili ni la kwenu, limekuwa mahali pa kipekee. Nimekuambia wakati mwingine kule nyumbani kuna changamoto, watu wanapiga kelele, mume anapiga kelele, sijui nani anapiga kelele, nini, unashindwa hata kuomba. Tafuta muda, njoo huko, fungua mlango, jifungie ndani hapa, sema na Bwana, mwite, ongea naye, mwite, sema naye, mwite, na yeye yuko tayari kutenda mambo ya ajabu. Yesu anao uwezo, hashindwi kufanya jambo jipya katika maisha ya mtu yeyote. Tunachohitaji ni kumwita na kumuomba. Basi unafahamu, kuna vitu ambavyo vimepotea pia kwenye maisha yetu. Kuna baraka ambazo zimepotea. Nimekuambia kwa mfano toka Julai imeanza ni siku 20 tu sasa. Tumefanya mambo hayo yote makubwa kwa wakati mmoja kwa siku 20. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kwanza tumemwita na kuomba. Hata wakati unaona mwisho wa mwezi tunakuwa na maombi ya mwisho wa mwezi, tunasema njoni na mambo mengine, wengine hawaji. Unaona, unapoombea mwezi, unapofanya hivi, Mungu anatenda. Lakini pamoja na hayo, wakati mwingine Mungu ana uwezo. Unaona, yaliyoliwa na tunutu na parale na madumadu na nani, ana uwezo wa kuyarejesha. Ile miaka iliyopotea ana uwezo wa kuirejesha. Inawezekana miaka yako sijui ni mingapi sasa, umri wako sijui ni mingapi. Pengine kuna miaka imepotea kwa sababu ya uzembe, kuna miaka imepotea kwa sababu hujajua, kuna miaka imepotea kwa sababu fulani, kuna miaka imepotea kwa sababu fulani. Mungu ana uwezo ndani ya mwezi mmoja kurudisha vyote ambavyo ungepata ndani ya miaka 5, 6, ndani ya miaka 10. Ana uwezo wa kupata ndani ya mwaka mmoja. Sema amen. Au hujui ndani ya mwaka mmoja unaweza kuchumbia na kuoa? Hujui ndani ya mwaka mmoja unaweza kununua kiwanja? Hujui ndani ya mwaka mmoja unaweza pia kujenga? Hujui pia unaweza kupata gari ndani ya mwaka mmoja? Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Simama. Nataka kwanza tunafanya tu mambo mawili. La kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo amekuwa amekitenda katikati ya kanisa hili. Tunakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Na nitaomba katibu wetu wa kanisa aweze kutuongoza katika hiyo ya kumshukuru Mungu. Tumwambie Bwana asante kwa yote. Weka mikono yako miwili juu. Halafu la pili tutakwenda kuomba juu ya jambo jipya lifanyike. Wewe unajua unalihitaji wapi? Anayelihitaji kwenye kazi yake alitaje kwenye kazi. Anayehitaji kwenye mambo ya masomo jambo jipya alitaje. Anayehitaji kwenye mambo ya anayehitaji kwenye mambo ya familia alitaje jambo jipya. Hata kama ni sehemu mbili tatu utalitaja jambo jipya, na mama mchungaji atakwenda kutuongoza katika hilo katika mchana wa leo. Weka mikono yako juu, tuanze kwa kumshukuru Bwana Yesu. Hebu sema Bwana asante. Sema Bwana asante kwa wema wako na upendo wako.
Kwa wema wako na upendo wako.
Bwana asante.
Bwana asante.
Kama kanisa umetusaidia, kama kanisa umetuwezesha kufika hapa tulipofika.
Kama kanisa umetusaidia, kama kanisa umetuwezesha kufika hapa tulipofika.
Tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako.
Tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako.
Tunakushukuru kwa nyumba zetu, kwa familia zetu, kwa watoto wetu, kwa kanisa letu, kwa wachungaji wetu, kwa mambo yote unayotenda katika Betheli.
Tunakushukuru kwa nyumba zetu, kwa familia zetu, kwa watoto wetu, kwa kanisa letu, kwa wachungaji wetu, kwa mambo yote unayotenda katika Betheli.
Kwa jina la Yesu tunakushukuru.
Kwa jina la Yesu tunakushukuru.
Hebu katibu wa kanisa, karibu.
Basi ukiwa umenyosha mkono tu namna hiyo tena, msema tena maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mchungaji mzuri, kwa baba mzuri uliyenipa. Ninakushukuru kwa madhabahu nzuri ulionipa. Ninakushukuru kwa wahudumu wazuri ulionipa. Ninakushukuru kwa wapigaji wazuri ulionipa. E Bwana, E Bwana, nasema asante kwa mambo yote uliyoyatenda kwa mwezi huu wa 7. Ninarudisha heshima na utukufu mbele zako katika jina la Yesu.
Hebu sema asante, nenda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana asante.
Baba, asante.
Kila mtu afungue kinywa chake amwambie Bwana asante tena katika ibada hii. Mungu amekuwa mwaminifu, ametenda mambo makubwa katika maisha yetu, katika kanisa. Mwambie tu Bwana asante, sema tu asante. Biblia inasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Hebu mpe dhabihu za kinywa chako, mshukuru Bwana katika wakati, mwambie tu Bwana asante. Amekutendea mema, amekulinda, amekutunza, ametupa neno zuri, ametupa mchungaji mzuri, ametupa baba mzuri, ametufanikisha. Hebu mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante hata kwa mke mzuri uliye naye, mwambie pia Bwana asante hata kwa watoto wazuri uliye naye, mwambie Bwana asante kwa ajili ya wapigaji wazuri ambao tunao, mwambie tu Bwana asante kwa ajili ya waimbaji wazuri ambao tunao katika kanisa hili. Hebu mwambie tu Bwana asante hata kwa sababu tumepata gari. Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante. Sema tu asante mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana asante katika wakati huu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa ajili ya baba askofu pamoja na mchungaji wetu, asante kwa ajili ya wazazi wazuri hawa uliotupa. Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunasema pia asante kwa ajili ya wapigaji wa vyombo, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya mashemasi uliotupa Bwana. Tunasema asante pia kwa ajili ya viongozi wote wa idara. Tunasema asante katika ibada hii. Tunasimama tena kama kanisa kushukuru mbele zako katika jina la Yesu. Wewe mwambie tu Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa sababu ya elimu ulionayo. Watu wengine hawakupata nafasi ya kufika hapo ulikofika wewe. Mwambie tu Bwana asante pia kwa ajili ya huduma ulionayo. Watu wengine hawana hiyo huduma ulionayo. Mwambie tu Bwana asante katika jina la Yesu. Nasema asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya mema ulioyatenda katika maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya baraka hizi ulizotupa kwa mwezi huu, ulizotupa ndani ya kanisa hili. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Nakupa utukufu, nakupa heshima, maana unastahili katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Asante pia kwa ajili ya uzima. Asante pia kwa ajili ya ushindi. Asante pia kwa ajili ya ndoa bora. Wewe mshukuru tu Bwana hata kwa ajili ya ndoa bora ulionayo. Mshukuru Bwana kwa ajili pia ya watoto uliopewa. Mshukuru Bwana kwa ajili ya elimu za watoto wako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa uweza wako. Asante Bwana kwa mambo yote ulioyatenda katika mwezi huu, katika maisha yetu na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwaminifu. My Lord, my God. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mambo yote ulioyatenda kwa mwezi huu, majira haya. Ninarudisha shukrani zangu mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neno hili nililolipokea siku ya leo. Ninaamini mema yanakuja katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen. Ukiwa tena katika hali hiyo katika mchana wa leo, nataka nimlete mama mchungaji aweze kuongoza katika maombi kwa ajili ya kufanya jambo jipya katika maisha yako. Kumbuka wakati uliopita kwenye maombi ambayo yalipita, wale ambao walikuwepo kwenye maombi ya mwisho wa mwezi, aliwaambia kwamba utakuwa ni mwezi wa surprise. Wangapi wanakumbuka? Na surprise imetokea. Surprise imetokea. Hebu atuongeze katika maombi haya.
Amina. Basi tutakwenda kuingia katika hitaji letu la pili. Twende tukaombe Bwana afanye mambo mapya yatokee katika maisha yetu. Na ninatamani watu wenye imani. Na wewe kama kuhani, Mungu ametupa huduma ukuhani, ninataka usiombe kwa ajili yako, utaomba kwa ajili ya mwingine. Na uombe kweli kweli kwa kumaanisha, ili kuona mabadiliko yametokea katika maisha yake. Nataka utafute mtu, shika mkono mwenzako, mshike mkono, mshike mkono mwenzako, mshike mkono, utamwombea mwenzako. Shika mkono, shika mkono. Alafu mgeukie mwambie tafadhali uniombee. Shika mkono alafu mwambie tafadhali uniombee. Ukiona kuombea unamtikisa namna hii. Unamwambia tafadhali uombe.
Na wewe utamwombea pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame usoni, tamani maisha yake yabadilike, na Mungu atakwenda kutenda kwa sababu wewe unasimama na kuomba kwa ajili yake. Sema, Bwana Yesu, wakati huu nimesimama mbele zako, ninamleta ndugu yangu niliyemshika kwa mikono yangu mbele zako, na kusi, e Bwana, neno lako ulilosema siku ya leo likaumbike katika maisha yake, ukachipuze mambo mema, mambo mazuri katika maisha yake. Kuanzia sasa yakaonekane mabadiliko ya kweli katika maisha yake, katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja anyanyue kinywa chake apate kuomba. Omba kwa ajili ya ndugu yako tafadhali, usinyamaze, usinitazame, nataka uombe. Tamka neno la baraka, mwambie Bwana mkumbuke, mwambie Bwana mtokezee, mwambie Bwana azalishe vitu vyema, mwambie Bwana afanye. Tamka, tamka, tamka tafadhali, usinyamaze. Tamka, tamka kwa kumaanisha, kwa imani, kwa sababu anayefanya ni Bwana, anayetenda hayo ni Mungu wetu. Baba yetu, ninakutukuza, ninakubariki kwa sababu ya wema wako. Asante Mwokozi, maana wewe husema mara moja, naam hata mara mbili. Mungu wa mbinguni, unatamka mambo mema kwa ajili yetu, na hata sasa Mungu wetu, tunaomba mambo mema yakachipuze, maana neno lako ni mbegu, linapokuja halitakurudia, bali litatenda kama ulivyosema, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utachipuza mambo mema katika ndoa za watu, itazaliwa amani, itazaliwa furaha, utazaliwa mshikamano. Bwana utatenda hayo yote kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wetu, kwa sababu ninajua hata katika familia utachipuza mambo mema, utachipuza mambo mazuri, utachipuza baraka, utaonekana Bwana ukiwajenga watoto wetu, ukiwapandisha viwango vya kihuduma pia katika jina la Yesu Kristo. Utawafanya kuwa imara, utawafanya kuwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tutaziona baraka zako na fadhili zako katika kazi zetu. Bwana utaongeza kiwango cha mapato yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana utaongeza kiwango cha mapato yetu katika jina la Yesu Kristo. Na wasio na nyumba watakuwa nazo, kwa kuwa Bwana wewe utatenda, na wasio na miji Bwana utawapa, kwa kuwa wewe Mungu utafanya katika jina la Yesu. Na wasio na usafiri Bwana utawapatia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana utatenda, utachipuza mambo mazuri, utachipuza ushindi mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuwa miongoni mwa walioshindwa, bali watakuwa miongoni mwa walioshinda katika jina la Yesu. Watashinda katika kila jambo katika jina la Yesu. Watavuka kila mto, watavuka kila daraja, watavuka na watakuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu wetu mwema kwa sababu ya fadhili na uaminifu wako ambao Bwana utadhihirika katika maisha yao kila itwapo leo katika jina la Yesu. Wanapokuwa kazini, wanapokuwa mashuleni, Bwana chipuza mambo mapya, chipuza mambo mapya, chipuza mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako zifuatane pamoja nao, baraka zako zifuatane pamoja nao, kama ulivyosema katika neno lako kwamba hakika wema na fadhili zako zitatufuata. Basi wema wako na fadhili zako zikafuatane na watu hawa, zikawafuate kokote waendapo, zikawafuate katika kazi zao, zikawafuate katika nyumba zao katika jina la Yesu. Na kila mtu atakayewaona atawaita heri, watu waliobarikiwa na Bwana, watu waliobarikiwa na Bwana, watu waliobarikiwa na Bwana, wale waliobarikiwa na Bwana, wale wanaopiganiwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa kazi yako njema ambayo umeifanya tena. Haleluya. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Glory to God. Nyosha mikono yako juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Mungu wetu, uwe ni mwaminifu. Usema mara moja, naam hata mara mbili, kama ambavyo umesema nasi katika kipindi kingine tena, ujumbe ule ule umetamani watu wasikie Umetamani watu washike. Ni kweli Bwana unaenda kuyabadilisha maisha yetu, nasi tunapokea kwa shukrani tendo hilo kubwa ambalo Bwana unaenda kufanya katika nyumba ya mwanamke huyu na mwanaume huyu, hata katika maisha ya kijana huyu na binti huyu. Unakwenda kubadilisha hata huduma zao, unakwenda kuwainua zaidi, watasikika na watu watawaona na kuwajua, kwa sababu umeweka kitu katika maisha ya watu hawa. Mbegu nzuri ya kihuduma, mbegu nzuri ya kimungu, mbegu nzuri ya mafanikio unaipanda ndani ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Maana ni halisi, anayeinua ni wewe Mungu, anayetenda ni wewe Bwana, afanyaye mambo yote ni wewe Kristo, nawe unatenda kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni watu gani waliodharau, lakini Mungu kama ulivyosema, watu watakuogopa kwa kuwa Bwana umetenda kwao. Watu watakuheshimu kwa kuwa Bwana umewainua watu hao. Watu watakuogopa kwa kuwa Mungu umewabarikia kwa baraka zako katika jina la Yesu. Watu wataona ya kwamba Bwana uko pamoja na watu hao. Watu watajua Bwana uko Sayuni na watu wako. Watu watatambua ya kwamba katika mlima wako Bwana unapatikana na unatenda kwa namna ya kipekee. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Ninabariki watu wao kwa jina la Yesu Kristo. Wakabarikiwe na wewe Mungu wetu katika kila walifanyalo. Acha wakauone wema wako, acha wakazitangaze fadhili zako. Najua utawapa wimbo mpya, wataimba wimbo mpya, hawataimba tena nyimbo za kale, maana Bwana utaweka wimbo, utaweka wimbo Yesu, utaweka wimbo katika vinywa vyao. Kristo, utaweka wimbo katika vinywa vyao, wimbo wa kukutukuza, wimbo wa kukushangilia, wimbo ambao Bwana watauimba watu wote, kwa sababu wamekuona katika maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Libarikiwe jina lako takatifu kwa sababu ya wema wako na neema kuu katika jina la Yesu Kristo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi, piga makofi kwa Yesu, mshangilie Bwana kwa matendo yake makuu. Haleluya, haleluya. Hebu niseme hivi, nataka makofi ya mtu mwenye imani. Umpigie Bwana Yesu kwa sababu tayari amekwisha kufanya. Kama unajua tayari amekwisha kufanya, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi